Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, awali yoyote napenda kuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nawasalimia nawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili ninawasalimia ninawaambia amani ya Mola iwe juu yenu. Leo ni tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2022. Nimependa niwaite ili muweze kufikisha salamu zangu, message yangu hii kwa Watanzania wote kwa ujumla. Salamu ni shukrani za dhati kabisa, kwanza kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kurehemu, kwa kutusimamia vema, kwa kutujalia, kwa kutubeba tukaweza kumaliza salama salmin mashindano yetu makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, mashindano ya 22 yaliyofanyika wiki iliyopita tarehe 17 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mkapa. Hakika mwaka huu mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Yote hayo yametokana na msaada wa Mola wetu, Mungu wetu, mlezi wetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimwandikia barua ya mwaliko ili aungane nasi kama mgeni rasmi katika mashindano ya 22 mwaka huu. Na alhamdulillah Mheshimiwa Rais ametujibu, na kutokana na majukumu yake sote tunafahamu ya kuwa alipata safari na mpaka sasa yuko nje ya nchi, nasi tunamuomba Mola amwezeshe na ajalie afanikiwe juu ya yale aliyoyaendea kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Rais hakupuuza wito wetu, bali akatujibu haraka na akatuomba awakilishwe na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, vitengo vyote, idara zote, wizara zote na sekta zote kuwa sehemu ya kutuwezesha kuweza kuyafanikisha mashindano yetu. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru mlezi wetu na mlezi wa mashindano haya na aliyekuja kumwakilisha mgeni rasmi si mwingine Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutunga mkono na kuhudhuria katika mashindano yetu kwa mara nyingine. Pia nitumie fursa hii kumshukuru Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, mzee wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu. Tunamshukuru sana kwa mara nyingine katika kutuunga mkono. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote, ni wengi mno. Pale uwanjani niliwataja, Na tumefanikiwa kuwapa wote tuzo ya shukrani. Niwataje, niseme tu kwa ujumla na washukuru wadhamini wote, na ninawaomba waendelee kutuunga mkono, kwani mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Shughuli kwa kweli ni kubwa, na ninaamini kila mwenye roho safi ana appreciate kwamba kweli hii shughuli ni bambam kabisa. Baada ya kuwashukuru organization kama 12 ambao walikuwa ni sehemu ya volunteers wetu hawa, kwa kweli wamefanya kazi iliyotukuka bila ya malipo ya aina yoyote. Hii ndio raha ya Tanzania, raha ya Watanzania na Waislamu kwa ujumla. Mnapoona jambo letu wanashiriki watu wengi, ninaomba Watanzania na Waislamu kwa ujumla mfahamu ya kuwa wengi hao wao ndo wanaomba wapewe kazi ya kufanya. Imani inawasukuma, mapenzi makubwa juu ya Qur'ani yanawasukuma. Nami namwomba Mola ajalie Qur'ani ambaye ni mtetezi awatetee wote pamoja na sisi na Watanzania wote kwa ujumla. Hivi sasa niwataje wadau wetu hawa 13 ambao walikuwa ni sehemu ya volunteers wetu katika mwaka huu. Naomba nitaje ndugu zetu wa Jai Taifa chini ya Amiri Yahya, lakini kipekee kabisa ni wataje Jai Temeke. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, na Jai Temeke ni wa kwangu na mimi ndio mlezi wangu. Wameupiga mwingi kupita maelezo. Miongoni mwao kuna mzee ana miaka 80, saa 7 usiku yuko mitaani anabandika mabango ya ngano kuwaarifu Waislamu na Watanzania kwamba jambo letu ni tarehe 17. Jai Temeke tunawashukuru mno mno, lakini pia niwashukuru vijana wa Nyota Njema, niwashukuru vijana wa Hazina Muslim Society, lakini pia niwashukuru vijana wa Al-Hikma Alumni, niwashukuru vijana wa Ashabu Shura wa Vetenari, niwashukuru vijana wa Tamsia, niwashukuru vijana wa Damusa, niwashukuru vijana wa Ihsani Family, niwashukuru vijana wa Tanzil, vijana wadogo hawa mabarobaro, lakini pia niwashukuru vijana wa Fityatul Khairi, lakini pia niwashukuru vijana wa Benjamin Mkapa Muslim Society, lakini mwisho kabisa niwashukuru vijana wa Tiamsa TIA, bila ya kuwasahau wale wataalamu wa afya, wasomi, watu muhimu katika dunia hii walioamua kuweka vyeti vyao pembeni na wakawa wanazunguka uwanjani kupigwa na jua kuhakikisha wapenzi wa Qur'ani hawapati tabu, hawapati shida, na yoyote atakayepata tabu na shida basi anapewa huduma ya awali, si wengine ni ndugu zangu wa Jamii Bora. Kipekee pia nitumie fursa hii kuishukuru jeshi la polisi, jeshi la polisi kanda maalum, lakini mkoa wangu wa Temeke, TMK wanaume, hakika mmefanya kazi nzuri na mmesimamia ulinzi na usalama wetu kiasi ambacho tumefurahi kupita kiasi. Ndugu zangu, mimi nashukuru watu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye aliyetuambia tushukuru watu pale aliposema man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Inawezekana baadhi ya watu wakiona shekhe mzima kama mimi nashukuru watu akaona kwamba ni dhambi au labda ni kiki. Ni uelewa mdogo tu katika dini. Mtume Muhammad anatuambia asiyeshukuru watu hata Mungu mlezi huwezi kushukuru. Allah anasema anishkur li wali walidaika katika suratu Luqman, ewe mwanadamu nishukuru mimi Mola wako na washukuru wazazi wako wawili. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ndio kila kitu, ndio mpango mzima, ndio awali na ndio kitu cha kwanza. Baada ya Mungu tunashukuru watu wake, viumbe wake ambao wametunga mkono kwa namna moja ama Nyingine. Ndugu zangu, sasa ni washukuru ndugu zetu waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana, si katika taifa hili tu, bali duniani kote. Nami niseme ya kuwa sauti yangu, sauti ya watu mbalimbali waliokuwa wakitangaza mashindano haya na kupromote mashindano haya, bila ya Allah, bila ya Mungu, kisha nyinyi waandishi, sauti zetu zisingeweza kuwafikia Watanzania. Big up waandishi wa habari wa Tanzania, waandishi mahiri hodari, mko vizuri sana, na nashukuru sana kutuunga mkono Al-Hikma Foundation na kuyaunga mkono yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika. Kwa kuwa vyombo ni vingi mno, basi naomba niwashukuru kwa ujumla na niweni radhi kushindwa kuwataja chombo moja moja. Mwisho kabisa kabisa, naomba nishukuru hawa wafuatao, tena kwa umuhimu mkubwa mno. Tena naomba kwa msisitizo nisimame kwa heshima na taadhima. Kwa heshima na taadhima naomba nisimame, na ikiwezekana na saluti nipige. Saluti kwa Watanzania, saluti kwa wapenzi wa Qur'ani, saluti kwa Waislamu kwa ujumla, mliovunja rekodi, mkawashangaza dunia, mkaishangaza ulimwengu, mkawashangaza walimwengu. Dunia inashangaa hawa Tanzania ni watu wa aina gani? Si Waarabu tukasema Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yao. Kwa namna hii wanapenda Qur'ani, wanajazana uwanjani mwaka hadi mwaka. Mwaka huu kulikuwa na mafuriko ya ajabu kabisa. Bila ya nyinyi Waislamu na Watanzania, haya mashindano yasingeweza kuitwa kuwa ni mashindano makubwa zaidi duniani. Napiga saluti kwenu. Allah awabariki sana, Allah awaweke, Allah awape kila la kheri kila aliyehudhuria katika mashindano haya ya 22 tarehe 17 mwezi huu. Namuomba Allah amfungulie milango yote ya kheri. Kama mgonjwa amponye magonjwa yake yote, kama ana njaa amtajirishe, amfungulie milango ya riziki bila ya hisabu. Na namuomba Allah ajalie Qur'ani tukufu iwe mtetezi wenu nyote pamoja na sisi Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.